الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمد رسول الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه وسلم للغر ما يمين. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pia rehema hizo na amani tunamuomba Mwenyezi Mungu azipeleke kwa masahaba zake na watu wote wema. Ndugu zangu Waislamu, ma zala hadithuna haula ahadithu sayyiduna nabii alayhi salatu wassalam, bado tunaendelea kama kawaida yetu kila siku ya Alhamis kuziangalia hadithi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamasdari thani fi tashri'i lislami, kama chimbuko la pili au msingi wa pili wa sheria za Kiislamu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Aba Huraira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuwie radhi, anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na madhambi saba yenye kuangamiza. Maana ijtanibu, maana yake ibtaidu, jitengeni mbali kabisa kunako madhambi ya aina saba yenye kuangamiza, yenye kumwangamiza mtu katika dunia hii, kwamba yeyote atakayefanya madhambi hayo itakuwa ni sababu ya kuangamia yeye hapa duniani na kesho akhera, lakini pia itakuwa ni sababu ya kuwadhuru wengine hapa duniani ili waishi katika maisha ya tabu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaposema ijtanibu sab'al mubiqat, maana yake tuhakikishe tunajiepusha na kujitenga mbali na kila lile ambalo litakalopelekea madhara kwa wengine, ambalo linafanywa nje ya utaratibu wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nje ya utaratibu wa misingi na sunna alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam walipomsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza maneno hayo, akiwatahadharisha na jambo hilo, wakamuuliza, fama hunna ya Rasulullah, ni madhambi gani ambayo yanayoangamiza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, awwaluha ashirkun billah, ashirkun billah, dhambi ya kwanza yenye kuangamiza ni kumshirikisha nani? Ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana nyingine ni kumwabudu asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kweli, au kumwabudu Mwenyezi Mungu moja na kumwabudu kingine kimeumbwa na nani? Na Allah tabaraka wa Taala. Hadha huwa shirkun bi hadha huwa shirkun billah. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo awaluha huwa ashirkun billah, ni kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumuomba asiyekuwa nani? Asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri. Au kumtegemea asiyekuwa nani?
Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiangalia katika usulubu wa Qur'ani, Qur'ani inasemaje? Qul huwa Allahu ahad, sema ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja, Allahu samad, yeye ndiye ambaye anayetegemewa na nini katika mahitaji yote, yeye ndiye ambaye anafanyaje? Anategemewa na kusudia. Kwa maana idha aradta an tatawakkal fatawakkal ala min? Ala Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapotaka kutegemea basi usimtegemee yoyote, bali umtegemee nani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana? Huwa yakfik, yeye ndiye ambaye anayefanyaje? Anayekutosheleza. Ndio maana Qur'ani ilipokuja ikasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo lolote lile, basi yeye ndiye ambaye atakayefanyaje? Atakayemtosheleza. Tumefahamiana vizuri? Yeye ndiye ambaye atakayemtosha. Ndio maana Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema katika maneno yake kwamba fa inna man ittaqa Allaha waqa, yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaishi katika dunia hii kwa mujibu wa taratibu wa maamrisho ya Mwenyezi Mungu, fallahu waqa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayemwokoa katika kila nini? Katika kila jambo. Wa man tawakkala alayhi kafa, na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayefanyaje? Atakayemtosheleza. Tumefahamiana? Waman shakarahu zada, na yeyote atakayemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyaje? Atamzidishia. Kwa hiyo dhambi ya kwanza yenye kuangamiza huwa ashirkun billah, ni kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Ewe Muislamu ambaye unanisikiliza sasa hivi, kama unamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi acha, ondoka huko katika kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Tumefahamiana vizuri? Dhambi ya pili yenye kuangamiza huwa asihrun, huwa asihrun ni nini? Ni uchawi. Tumefahamiana vizuri? Dhambi ya uchawi ni miongoni mwa madhambi ambayo yenye kuangamiza mno. Mchawi ni yule ambaye anayefanya mambo ya kichawi akichanganya na mambo ya kishirikina kwa lengo la kuwadhuru watu wengine, kwa lengo la kuwaharibia watu wengine, kwa lengo la kuhakikisha kwamba anatengeneza jambo litakalosababisha watu wengine waumwe katika miili yao. Tumefahamiana vizuri? Watu wengine wafanyaje? Waumwe katika miili yao. Hili kawaida linalotegemea heshima kwa baadhi ya watu. Hata unaweza ukakuta miongoni mwa watu hao wamo viongozi wetu wa dini, wamo viongozi wetu wa nini? Wa dini, kwamba wanaweza wakasimama sehemu na kujinasibu kwamba wao wanaweza wafanya jambo lolote lile. Kisa nini? Wana uchawi. Kisa wanafanyaje? Wana uchawi. Na hata wamezoea, wanaweza wakatamka mbele ya waumini kwamba atakayefanya jambo fulani tunaweza tukampoteza, badala ya yeye kuonyesha sura kwamba yeye ni kiongozi wa dini na hamtegemei isipokuwa nani? Isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanajivunia mambo haya na wanafikiri kwamba wao juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaweza wakafanya jambo lingine, na ilhali wanamshirikisha nani? Wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha ashuyukh, ittaqullaha Subhanahu wa Ta'ala. Mcheni sana nani? Mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabtaidu ani sihri, na jiepusheni na nini? Na uchawi. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayeweza kuyafanya hayo yote ambayo nyinyi mnayotegemea. Mwenyezi Mungu ndio anayafanya hayo kuwa ni madhalili mbele yake. Tumefahamiana vizuri?
Sasa hii imekuwa ni tabia kwa viongozi wa kidini kubeba mambo haya. Kuna taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia kutoka katika baadhi ya maeneo huko, japokuwa hawapendi taarifa hizi zitoke, lakini tunakutana kwamba misikitini ambao tunawaamini kwamba ndio mashehi, ambao tunawaamini kwamba ndio maimamu, ambao tunawaamini kwamba ndio makatibu, leo hii ndio wamekamatwa na uchawi, wamekamatwa na vitu vichafu ambavyo wameviweka wakiamini kwamba ndio vinatunza nini? Vinatunza heshima zao. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wewe kiongozi ambaye unajinasibu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wako, unajinasibu kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, la sharika lahu fi mulki, hana ushirika katika nini? Katika ufalme wake. La sharika lahu fi uluhiyatihi, hana ushirika katika uungu wake. Inakuwaje unajiingiza katika mambo ya shirki na unayapa thamani na unaona kwamba haya ndiyo ambayo yanayosababisha wewe upate heshima? Kuna wengine hawaendi katika hadhara mpaka waoge mambo machafu, wakidhani kwamba ndiyo inakuwa sababu ya kusafisha nyota zao na kukubalika mbele ya jamii wanayoiendea. Nakumbuka kipindi fulani bado wadogo, wako viongozi walikuwa wanalia pindi tunapowatembelea, na sisi tulikuwa tunawauliza ni katika jambo gani, ala ayi shay'in tabkun, ma balukum hatta tabkun, ni katika jambo gani mpaka ninyi mnalia? Wanasema natadhakkaru ma kunna naamiluhu fi zamanina, tulikuwa tunakumbuka yale mabaya na machafu tuliyokuwa tunayafanya katika zama zetu, kwamba tulikuwa hatuendi katika hafla au sherehe ya aina yoyote mpaka tukoge mambo machafu, ili tukifika katika hadhara hivi basi watu wote wasimame na watutukuze, watuheshimu na watuogope. Walakin wa fawqa kulli turabin turabu, kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi kimeumbwa kutokana na ardhi na kitarejea katika ardhi. Wako wanaofanya udikteta na ubabiloni wakiamini kwamba uchawi ndio unaowasaidia, mambo machafu ndiyo yanawasaidia. Wanaacha kumtegemea nani? Kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako ambao wanaona kwamba heshima yao itatokana na kuwafanyia wenzao husda. Wako ambao wanaona nyadhifa zao zitaendelea kuwepo kwa kuwafanyia wenzao mambo ya kichawi na husda, kuwafanyia mambo machafu na mabaya. Ila mata anta billadhati mashghulun wa ala kulli ma qaddimta mas'ul, mpaka lini? Ila anta bisihrin mashghulun, mpaka lini utaendelea kujihusisha na mambo ya kichawi yasiyokuwa na faida, kwa lengo la kuwadhuru wenzako, kwa lengo la kuwaharibia wenzako, kwa lengo la kuwaharibia vijana ambao tunao katika mji wetu, ambao ndio rasilimali ya dini yetu na rasilimali ya jamii yetu na rasilimali ya taifa zetu. Ila mata anta bisihrin mashghulu, mpaka lini utaendelea kujihusisha na mambo ya kichawi? Wa ala kulli ma qaddimta mas'ulun, ilhali kila ambalo ulilolitanguliza na kila ulilolifanya na husda ulioifanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni yenye kuulizwa. Wako wapi waliojivunia mambo hayo leo? Wako wapi? Wako wapi waliowadhuru wenzao wakitaraji kwamba wataishi maisha marefu? Wako wapi? Wako wapi waliokuwa wanajigamba na kusifika kwa mambo hayo machafu ya kichawi? Wako wapi? Wako wapi waliokuwa wanasimama wanatishia kuwafanyia wenzao mambo hayo? Leo wako wapi? Lam tabqa fi wajhi al-ardi illa asma'uhum, hayakubaki katika mgongo wa ardhi hii na katika uso wa dunia isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni majina yao peke yao.
Lakini wa inda Allahi lahum adhabun shadid, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wana adhabu kali na kubwa mno. Ittaqullah, muogopeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal hayata fi dunya qasiran, hakika maisha katika dunia hii ni mafupi sana. La tataadda akthara min mi'ata sana, hauwezi ukavuka miaka 100 ukiwa katika hali ya namna hiyo. Heshima ya mtu ni yule ambaye anayejitegemeza katika misingi ya kumcha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Heshima ya mtu ni yule anayejitegemeza katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Heshima ya mtu inapatikana kwa yule ambaye anayechagua utaratibu wake wa maisha ni kumtii na kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima ya mtu sio katika uchawi. Heshima ya mtu sio katika ushirikina. Heshima ya mtu kwa watu ni kujielekeza katika yale mambo ambayo amekuamrisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa min wa rasul wal mu'minin, kwamba fanyeni kazi kwa mujibu wa taratibu za mafundisho ya Mwenyezi Mungu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeona matendo yenu. Ukifanya uchawi nani anakuona? Hakuoni isipokuwa shaitani rajim, na mwisho wake ni udhalili. Tumefahamiana? Mwisho wake ni fitna, Mwisho wake ni udhaifu. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum, na waambie Bwana Mtume Muhammad, fanyeni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataona amali zenu. Lakini wa rasuli na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal mu'minin na nani? Wal mu'minun na nani? Na waaminio, ndio watakaoona mambo haya. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini leo unakuta kiongozi anajifakhiri mbele za watu kwamba yuradhi kufanya jambo la sihiri ili kwa ajili ya kutunza heshima yake. Yuko radhi kumpoteza mtu kwa njia za sihiri kwa ajili ya kutunza heshima yake. Yuko radhi kutaka kumdhalilisha mtu akiamini kwamba yeye ameshika uchafu. Lakini tunasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na yeyote atakayemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yake, basi uchawi hautoweza kumfanya kitu. Tumefahamiana? Yule anayejinasibu kwa ajili ya uchawi, basi uchawi hautoweza kumfanyaje? Hautoweza kumtisha mtu wa namna hiyo, mtu ambaye alimtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.